Kwa jina mimi naitwa Juma Rajab, watu wengi wananijua kama Cheche Mtungi. Mimi ni sound engineer, lakini pia ni muigizaji, ni msanii niseme kwa ujumla, kwa sababu ni muigizaji, pia ni muingizaji wa sauti katika filamu tunaita dubbing. Pia nafanya sauti kwenye matangazo ya redio mbalimbali na documentaries na vitu kama hivyo. Yeah.
Labda unaweza kutuambia ni sauti gani ambazo umebadilisha na filamu gani ambazo umetufanyia kazi?
Kuna tamthilia ya kwanza ambayo ilikuwa inaenda Azam TV inaitwa Beintehaa, ambaye msanii wake ndo amekuja. Mimi nilikuwa fundi wa sauti, mimi ndo nilikuwa na rekodi zile sauti na kuzimix na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna baadhi ya sauti ambazo zilikuwa naona naweza kuzifanya huwa nazifanya. Lakini pia kitu kingine ambacho watu wengi sidhani kama unajua, unajua sanaa ya dubbing sasa hivi watu wanaanza kuiona kama mpya kwetu, lakini ilikuwa muda mrefu. Kuna katuni ya mara ya kwanza ilikuwa inajulikana wanaita Kirikou. Nilikuwa fundi wa sauti wa kuitengeneza ile pia, lakini pia niliingiza sauti kama Kirikou mkubwa. Yeah.
Lakini watu wengi wanapenda kujua labda ukiwa mwigizaji wa sauti hadi kama unatafsiri labda kutoka Kichina kwenda Kiswahili au kutoka Kiarabu kwenda Kiswahili.
Yeah, mara nyingi dubbing ni inakuwa ni kuingiza sauti katika filamu kutoka kwenye lugha ya asilia kwenda kwenye lugha ya ule mji ambayo mnaifanyia kazi. Kwa hiyo dubbing sisi mara nyingi zinakuwa kwenye Kiingereza au Kihindi, tunazipeleka kwenye Kiswahili.
Naona ulifanya vizuri kwenye tafsiri ya Beintehaa. Je, unaelewa vizuri Kihindi au ulikaa na watu?
Kitu ambacho kinafanyika, kazi kama ile kubwa inaponunuliwa huwa tunawaomba na script ambayo inakuwa kwenye Kiingereza. Kwa hiyo sisi kazi yetu inakuwa kutranslate kutoka kwenye Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili.
Mashabiki zako unawaambia nini?
Nawaambia wasubiri vitu vizuri kwa sababu nafikiri kwenye mwezi huu wa 4 katikati kuna tamthilia nyingine nzuri inakuja. Nafikiri wameshaanza kuona matangazo kwenye TV.
Labda Kichina vipi?
Hapana, siwezi maana nisije lakini mara nyingi inakuwa imekuwa translated kwenye Kiingereza. Kwa hiyo sisi tunatoka kwenye Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili. Yeah.